Pasta alaani na kumkataa Diamond Platnumz kushiriki kwenye mtoko wa Pasaka. Kwa mujibu wa pasta huyu ambaye anadai kwamba ni makosa makubwa kumwalika Diamond Platnumz kwenye tamasha la Pasaka. Mnamwalika kama nani? Na hela zake mnakula na za nani? Eti mtoko wa Pasaka wanamsaidia Diamond Platnumz kusoma mstari wa kwenye Biblia kama nani? Nalikataa hilo, tamasha halina Mungu, halitakuwa na Mungu na halitakuja kuwa na Mungu, na nyote mliokuwepo pale mkatubu, wahuni watupu. Amesema hayo Bishop Kakiziba, ambapo amesema yeye Diamond hakutakiwa kuhusika kwenye tamasha la mtoko wa Pasaka. Kwa mujibu wake, mtoko wa Pasaka ni tamasha kubwa la kiinjili ambalo lina misimu miwili tu tangu kuanzishwa kwake. Tamasha hilo hulenga kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo na linaandaliwa na Christina Shusho pamoja na Diamond Platnumz na kupewa udhamini wa Wasafi Media. Tamasha hilo liliweza kufanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2023, lakini baadaye Diamond aliweza kusoma Biblia na watu wakamkosoa vikali mno kwamba anawezaje kusoma Biblia ambapo yeye ni yupo kwenye dini ya Uislamu. Lakini kwa mwaka 2024 Diamond pia ameweza kusoma Biblia huku wengi wakimkosoa kwamba kwa nini asome Biblia wakati yupo kwenye mfungo wa Ramadhani. Ndipo ambapo Bishop Kakiziba ameweza kumkosoa Diamond Platnumz na kulaani vikali kwamba wote ambao walihudhuria kwenye hilo tamasha basi wote inatakiwa wakatubu, ni wahuni watupu kwa kuwa tamasha hilo halina Mungu, halitakuwa na Mungu na halitakuja kuwa na Mungu, kwa kuwa wanamwalika Diamond kama nani kwenye mtoko wa Pasaka. Huku wadau wengi wakidai kwamba Diamond kusoma Biblia sio vibaya, kwa kuwa alichokisoma sio kitu kibaya, ila ameweza tu kusoma maandiko matakatifu yanayopatikana kwenye Biblia takatifu. Lakini kwa mujibu wa pasta huyo amelani na kukemea vikali kwamba Diamond hakutakiwa kualikwa hapo, anaalikwa kama nani na hela zake mnakula za nani? Eti mtoko wa Pasaka wanamsaidia Diamond kusoma mstari, ndicho ambacho kimemkera zaidi pasta huyo baada ya watu kumsaidia Diamond kusoma mistari kwenye Biblia, huku waumini wengi wa Kiislamu wakikosoa kwa nini Diamond hajawahi kuonekana akisoma Qur'an, kwa nini asome Biblia?